Mitatu, idha hadatha kadhaba, na akizungumza usema uongo, idha waada akhlafa, na akitoa ahadi hatimizi, wa idha tumina khana, na akiaminiwa fanya hiana.
Yangu kidogo hivi pale kiti kikikaa chini naweza ukaipata kiti kile cha mwanafunzi kikaa pale chini pale pazuri, lakini pale pale juu basi.
Rawahu Bukhari, hadithi ameipokea Imamu Bukhari. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Wapi?
Wao nimwambia bahasha akupe wewe. Ngoja nikuonyeshe bahasha za Omar. Yule pale.
Yuko wapi?
Yule napiga simu.
Mwambie kabisa yuko Kingine beti likisha nimpe nani?
Yule yule.
Ah,
Au huyu alokuja kutuuliza urithi wao.
Mashallah, wageni wetu wanakaribia kufika.
sawa.
Wazazi tunaomba tutulie, tuwatulize wanafunzi. Tunawakaribisha wageni, wala tusishangae.
Hakikisha hawa, yani kuna hapa kuna madrasa mbili, moja wameialika.
Kwa hiyo karibuni wageni wetu kwa furaha zote katika shughuli yetu pendwa.
Kwa hiyo kuna madrasa ambayo inaleta watoto pia wanasoma. Ila
Tulisikia kwamba mko nyumbani, na sisi pia tunakushukuruni
Mwenye kama niache.
mtoto mazungumzo unaweza ukayaacha.
kwa ajili ya kutupokelea.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi min ba'd. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad. Ismi, jina langu Mahfudhi Ali Almadrasati Alfat, mimi ni mwanafunzi wa Madrasati Alfat. Almadatu lyaumi, mada yangu mimi ya leo, alhadith, hadith. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Alainu haqu, kitu cha kweli, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Nini? Ile microphone. Ah, kikae pale.
Kwake yeye, waadhamu ala katlihim, na akaadhimia kumuua Mtume. Adhina Allahu lahu bilhijrat ila almadinat, alimpa idhni Mwenyezi Mungu yeye Mtume ya kuhama kuelekea Madina. Wakana akthar ahli almadinat hinaidhin, walikuwa watu wengi Madina wakati huo. Qad dakhala fil Islam, hakika ameshaingia katika Uislamu. Fakharaja nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alitoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Wa maahu Abu Bakari Siddiq, alikuwa pamoja naye rafiki yake Abu Bakar Siddiq. Wa wasalu Madina, wakafika Madina baada sittat ayyam, baada ya siku sita. Wakana ahluha, walikuwa hao watu wa Madina, yantadhirunahu, wakingojea yeye Mtume. Walamma samiu biqudumihi, zama aliposikia kufika kwake Mtume, kharaju, walitoka ilaihi, kumfuata Mtume, watalaqau bitahlili watakbir, wakampokea kwa tahlili na akileta takbir, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wakharajatil banatu, wakatoka wanawake, bidufufihinna, na dufu zao, wasirna yashuna amamahu, wakiwa naimba mbele yake Mtume, hadhihi al-abyat, beti ifuatazo. Twala.
Shukuru alaina madaalillahi da ayuha al-mab'uthu fina jita bil amri al-muta. Talaa al-badru alaina, umechomoza mwezi kwetu sisi, min thaniyatil wada, katika njia panda ya muagano. Wajaba shukru alaina, inapasa shukrani juu yetu. Madaa lillahi da, baada maulingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mlinganiaji. Ayuhal mab'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu sisi, jita bil amri mutaa, umekuja na jambo lenye kutiiwa. Fafariha ahlul madina, wakafurahi watu wa Madina, birasulillahi, kufika wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake. Ghayatal farah, upeo mkubwa wa furaha. Wa akramuhu ghayatal ikram, na akamkirimu yeye upeo wa ikram. Wanasaruhu ala a'dai, na akamnusuru yeye dhidi ya maadui zake. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, sammul ansar, wakaitwa maansar. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Shukran, mashallah wa jazakallahu khair, wallahu yubarik fik. Huyu ni Mwatano ametoa habari nzito kuhusiana na habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea abiati ambazo waliziimba watu wa Madina wakati wanampokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisema, talaa albadru alaina, imechomoza kwetu mwezi wenye kung'ara, wenye kutoa nuru, wakiwa na maana kutokana na yale manufaa yanayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameyafananisha kana kwamba mwezi unapoangazia dunia watu wanapata nuru kwa kupitia mwezi huo. Basi na sisi ummati Muhammad tumenurika na kupata nuru kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wakamu.